Mganga Mkuu wa Mkoa wa Katavi Dr. Omary Sukari ameahidi kuandika barua zitakazowafikia taasisi zote zilizopo mkoani Katavi ili kuhakikisha elimu ya huduma ya kwanza yani Red Cross inapatiwa kwa watumishi pamoja na watu wengine walio tayari kupata elimu hiyo wakiwemo wahudumu wote wa afya ili kuendelea kuokoa wananchi wa mkoa wa Katavi. Awali akitoa taarifa kwa mgeni rasmi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omary Sukari katika hafla ya kuhitimisha mafunzo ya huduma ya kwanza yani Red Cross, mwenyekiti wa chama hicho mkoani Katavi Shebi Mloti amesema kukamilika kwa mafunzo hayo kutasaidia kuunda kikosi kazi cha mkoa katika kutoa huduma ya kwanza kwa jamii hasa sehemu zenye mikusanyiko ya watu wengi, na kumwomba mgeni rasmi kupitia ofisi ya mganga mkuu itoe matumaini kwa wahitimu hao.
Kukamilika kwa mafunzo haya yanatoa fursa ya kuunda kikosi kazi cha mkoa kwenye mabano Action Team itakayokuwa tayari kushirikiana na taasisi mbalimbali katika masuala ya uokozi, mafunzo ya huduma ya kwanza na kutoa huduma ya kwanza kwa jamii, hasa sehemu zenye mkusanyiko ya watu wengi. Ndugu mgeni rasmi, volunteer hawa wamepatiwa mafunzo ya huduma ya kwanza katika makundi manne ambayo 20% ni nadharia na 80% ni vitendo. Makundi hayo ni kama ifuatavyo: kanuni kuu za utoaji wa huduma ya kwanza na hatua nne za kuzingatia. Ya pili, dharura: mlalo salama, kuamsha mapigo ya moyo, kiharusi, kukwama, maumivu ya kifua, kutokwa na damu nyingi, sumu na jinsi ya kumsaidia mama mjamzito anapolazimika kujifungua kwa dharura. Majeraha, vidonda, miunguzo, kudungwa na kung'atwa, maumivu ya misuli, viungo na mivunjiko, kichwa, shingo na uti wa mgongo, macho na kutokwa na damu ni sehemu ya volunteer hawa wamepatiwa haya mafunzo. Pia tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali zenye uhitaji wa mafunzo haya wafike ofisi zetu za mkoa wa Katavi.
Naye mgeni rasmi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omary Sukari amepongeza hatua ya Red Cross Tanzania kuona umuhimu wa kutoa mafunzo hayo kwa Wanakatavi, kwani awali kabla ya mafunzo hayo mkoa mzima ulikuwa na watu watatu tu waliopata mafunzo hayo kiusahihi, huku akiahidi kuwa sekta ya afya ipo tayari kutoa vifaa maalum vya huduma ya kwanza kwa shirika la Red Cross mkoani Katavi kutokana na uwepo wa uhaba wa vifaa.
Mimi nilikuwa nadhani na utaalamu wangu na usomaji niliosoma miaka 5 darasani nikitafuta udaktari na baadaye miaka kadhaa ya utendaji kazi kama daktari na baadaye kuhudumia na kuisimamia sekta ya afya, nikadhani kwamba pengine nimemaliza. Lakini kumbe bado kuna kila sababu, hata wahudumu wetu wa kutoa huduma za afya wana kila sababu ya kupata hizi ABC ambazo nyinyi sisi hospitalini ambao tunatoa huduma kwa wananchi ambao wanapata changamoto mbalimbali haswa zile za dharura, mara nyingi sisi tunakwenda kumalizia pale ambapo nyinyi mmeanza. Lakini mwananchi huyu ambaye amepata madhara akishindwa kuokolewa kule aliko hawezi akafika hospitalini. Sasa nimepata hapa picha kwamba kumbe kuna kila sababu, na kwa sababu Shabani amesema mwishoni hapa kwamba sasa anaalika taasisi nyingine ziweze kushiriki na kuomba kama wako tayari kwa ajili ya kupata mafunzo, na mimi kwa kweli nitakwenda kuandika barua rasmi. Nitaandika barua na najua katibu tawala atakubali kuisaini ili iende katika kila taasisi ambayo iko ndani ya mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha elimu ya huduma ya kwanza inapatiwa watumishi, lakini na watu wengine ambao wako tayari kupata elimu hii ili kuendelea kuokoa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Nao baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo wamelishukuru shirika la Red Cross Tanzania kwa kuwapa mafunzo yaliyowapatia uzoefu wa kutoa huduma ya kwanza, huku wakizitaka mamlaka mbalimbali nazo kupatiwa mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Ashua Matemelela, ni mwana mafunzo wa huduma ya kwanza ambaye nimeanza tarehe 12 hadi tarehe 16 jana tumemaliza na tumefanikiwa kufuzu vizuri. Pia ni mwalimu, nimefurahi sana. Nimekuja na wanafunzi wangu ambao ni wanachama wa Red Cross. Tuna klabu yetu pale shuleni, wamefaulu vizuri. Tunatarajia kupata vyeti na tunatarajia kuwafundisha wenzetu wale tulioacha kule shuleni, wanachama wenzetu, mafunzo haya nao waweze kuyafika kwa jamii nyingine na ndugu zao. Pia kilichonifurahisha zaidi, mimi mwalimu pale shuleni kwetu kuna watoto huwa wanaanguka sana. Wanaanguka, yani tunakuwa huwa mimi naangalia tu, nawaangalia, sina namna ya kuwafanyia chochote. Kwa sasa hivi sasa nimepata mafunzo ya mlalo salama, kwa hiyo naweza kuwasaidia wale watoto kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa mimi nimenufaika sana kwa haya mafunzo ambayo tumeyapata. Moja, imenipelekea mimi kutambua mambo ambayo nilikuwa siyajui.
Kama vile kusaidia mtu ambaye hajitambui na hapumui. Pili, kumsaidia mtu ambaye ameungua na moto, kumsaidia mtu ambaye amekwamwa na kitu. Kuhusu vijana wanatakiwa moja, wajiamini, alafu pili, wanapopelekewa taarifa kwamba inatakiwa wajiunge na Red Cross, wawe tayari kujiunga ili kuja kupata mafunzo ili kuweza kuwasaidia watu wanaopata majanga.
Mafunzo haya yaliyochukua takriban siku 10 yaliyoanza Oktoba 5 na kumalizika Oktoba 16 mwaka huu, yakiwa na wahitimu 40 waliotunukiwa vyeti vya uhitimu kutoka maeneo mbalimbali manispaa ya Mpanda, yalifanyika katika ukumbi wa Serena uliopo kata ya Makanyagio manispaa ya Mpanda na kufungwa rasmi kwa mafunzo hayo na mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omary Sukari. Kutoka hapa katika ukumbi wa Serena, kwa niaba ya mpiga picha Deo Credo, mimi ni Saum Katambo, Site TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu.